Yap, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika YouTube channel yako, na leo nimekusogezea habari za kusikitisha kidogo kuhusiana na msanii wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku. Nadhani wengi wao watakuwa wanamfahamu, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika nyimbo za Injili gospel, yani kwa ujumla anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye ana sauti nzuri sana na watu wengi sana huwa wanamfuatilia.
Louis Christian.
Baadhi ya nyimbo zake mbalimbali zimekuwa zikitrend sana na kushika nambari moja, lakini leo nitaenda kukueleza ni kipi hasa kimemkuta msanii huyo na ni kipi hasa kinaendelea mtandaoni kuhusiana na msanii huyo na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa kabla tujaendelea mbele, ni kushukuru kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kufuatilia channel yetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umekuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu nyingi zaidi pindi zitakapokuwa ziko tayari. Sasa msanii wa muziki wa gospel Bahati Bukuku, baada ya kuzushiwa kifo kwenye mitandao ya kijamii kuwa amefariki dunia kwa ajali ya gari, amekanusha taarifa hizo na kusema kuwa taarifa hizo zimeandaliwa na watu ambao wanataka kumpunguzia mashabiki. Pia Bahati Bukuku amefunguka na kusema taarifa hizo za kifo chake ni mbingu tu ndio zitajua, kwa sababu kuwa shetani hana nafasi ya kujua taarifa za kifo chake. Na amefunguka hayo yote na amesema ni watu ambao wanaamini wakiongea hivyo watanipunguzia mashabiki na mpango aliouandaa shetani hauwezi fanikiwa, kwa kuwa au kwa sababu kifo changu shetani hatatangulia kukijua, bali ni mbingu tu ndio zitajua kifo changu. Shetani hana sababu za kujua taarifa za kifo changu, Bahati Bukuku alikiambia kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio. Pia Bahati Bukuku amesema hayo tayari ameripoti kwenye vyombo husika vya uchunguzi ili kuchukuliwa hatua za kisheria mtu ama watu ambao wamezusha taarifa za kifo chake. Na pia Bahati Bukuku ameongelea swala zima la yeye kuendelea kusikia taarifa mbalimbali za kuwa amevujisha picha za uchi, na amesema pia taarifa hizo sio za kweli kabisa, ni taarifa za uongo na hazina ukweli wowote kuhusiana na yeye kuvujisha picha za utupu. Na amesema ama ameiomba serikali kuchukulia hatua swala hilo la watu kuvujisha taarifa mbalimbali ambazo si za kweli, hasa wale ambao wamemzushia kifo na wale ambao wanaendelea kumzushia taarifa kwamba yeye amesambaza picha zake za ngono. Sasa baadhi ya mashabiki, baadhi ya watu wengi sana wameshusha komenti zao mbalimbali kuhusiana na tukio hilo la Bahati Bukuku kuzushiwa matukio mawili tofauti tofauti kwa wakati mmoja, na wakati huo alikuwa kweli amepata ajali lakini alikuwa bado hajafariki, lakini watu wamezusha taarifa za uongo kwamba Bahati Bukuku amepata ajali na amefariki dunia na mambo mengi kadha wa kadha. Basi nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kufuatilia channel yetu. Kama bado, bonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umekuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu nyingi zaidi pindi zitakapokuwa ziko tayari.